Sawa eh? Waambieni na video yangu. Najua video kama hizo yani kwanza ni adimu. Unajua ni adimu eh? Alafu akizipata lazima tu atatoa donge nono. Sio kwamba analeta tamaa, wewe nitafutie afu nitakupoza chochote kitu. Tatizo lako wewe unazingua sana. Sawa basi fanya hivyo. Unijulishe mapema.
Hata kama ni kulipiza kisasi, lakini kuna uzito kati ya mambo haya mawili. Huenda ukajifunza vitu vingi sana kupitia tukio hili. Hebu nisikilize kwa makini. Kwanza kabisa tumeweza kumuona Kathy analipiza kisasi juu ya tukio alilofanyiwa. Twakumbuka kabisa aliweza kubakwa na wanaume wengi kwelikweli, zaidi ya watano kile kipindi. Lakini kuna uzito wa kitofauti kati ya alichokifanya kulipiza kisasi hapa. Kwanza kabisa yeye alikuwa anafanyiwa kulingana kikawaida, japokuwa ni kwamba alikuwa anafanyiwa na wanaume, lakini hii sasa ya upande wa Kavumba anafanyiwa kinyume na maumbile, kitu ambacho kiuhalisia uzito wake ni tofauti zaidi ukilinganisha kwa sheria mbalimbali. Kwa hivyo alichokifanya hapa Kathy ni kitu hatari sana ambacho ni hatari. Je, swali langu, je, kama Kathy angekuwa analipiza kisasi, basi ilibidi amletee Kavumba wanawake zaidi ya sita, awaletee wanawake sita au saba, awalazimishe waweze kufanya na Kavumba wanawake sita au saba. Je, inaingilia akilini? Hapo unaweza kufikiria kwamba hapo ndipo tutakapoona uzito wa tukio hili, utofauti wake. Utofauti wake unaanza kuupima kwamba wakati Kathy akifanya aliletewa wanaume zaidi ya watano. Sasa je, kwa nini Kathy asimletee wanawake zaidi ya watano Kavumba ili iwe fundisho na kwake? Hii unaweza kuona kwamba inaweza kuleta picha tofauti. Kwa hivyo hapa nataka nikufundishe kitu alafu kisha uweze kuelewa kabla sijakuelekeza ni kipi kitakachokwenda kumkuta Kathy juu ya matukio ambayo aliyoyafanya. Hapa nataka uweze kuelewa juu ya utofauti wa matukio haya, jinsi yalivyo, uzito wake. Sasa nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba kama kweli unaipenda na kufurahia tamthilia hii, basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Bonyeza neno subscribe alafu kisha nikualike tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kwelikweli ambayo yameweza kujitokeza. Sasa ukijaribu kutazama hapa ni kwamba kabla sijazungumzia kuhusiana na swala zima la Kathy, ambapo nitakufahamisha ni kipi ambacho kitakachojiri muda punde si punde, basi tuweze kuzungumzia kwanza mambo machache kidogo kama nilivyokujuza hapa. Hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Kwanza kabisa tuangazie matukio makubwa sana ambayo yameweza kujitokeza, ambao yameibua sintofahamu, ambayo yanaibua hisia kali sana kiukweli. Kuna tukio zima la Cindy ambalo kiukweli ukilifikiria, ama hakika tunarudi pale pale kwamba hii ndio dunia, kwamba hakuna vitu vya bure. Sasa huenda ukawa huelewi kwamba hii imekuwaje kwaje. Kwanza kabisa huenda kuna watu hawaelewi kwamba hii inakuwaje kwaje au ni nini kinachoendelea. Kitu cha kwanza ni kwamba yule ambaye ni Madam Suji, yeye kazi yake ni kuuza wanawake. Yaani kazi yake ni kuuza wababa, wanawake, ndio kazi yake. Na tunafahamu kabisa hata nyuma wale vijana kama Jordan wamepitia kwake, Tony yeye mwenyewe kapita kwake na kajikuta kachukua ugonjwa wa ukimwi. Kwa hivyo wote hao wamejikuta wakiingia kwenye matatizo ya kuuzwa. Sasa hii inapokuja kutokea ni kwamba kuna kikundi ambacho wao wananunua. Kikundi chenyewe ndio hicho ambapo wao wanamshawishi mtu kwa njia hizo. Kwanza kabisa wanamsajilia laini, halafu wanamwaminisha kwamba ule bosi ndiye bosi. Hapo Madam Suji kashauza mtu, kashakula hela, kashatembea. Na ile laini ya simu ambayo Cindy anayo ni nyingine kabisa ya Madam Suji. Kwa hivyo laini ya namba aliyokuwa anatumia Madam Suji ameichukua huyo mwamba anayo. Kwa hivyo hata kama akitafuta kiasi gani bado hawezi kumpata kwa sababu tayari ameshauzwa. Kwa hivyo inabidi aweze kukaa kwa kutulia, lakini kashaaminishwa kwamba ni sehemu salama na nini, lakini japokuwa hajaambiwa ni kitu gani ambacho anakuja kukifanya, lakini sisi tunaelewa kabisa kwamba hapo kinachoendelea ni harakati zile za vijana za kuweza kujiuza na nini, vitu vingi kweli kweli, kufanya biashara haramu zisizo nzuri. Kwa hivyo ukijaribu kutazama ni kwamba hapo hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba kwenye maisha inabidi kujifunza kwamba hakuna kitu cha bure. Ukiona mtu anatoa basi ujue kuna sababu. Ukipewa kitu kuna sababu. Hata kama ni rafiki yako anapokupa kitu, jua kabisa anakupatia kwa sababu. Anaweka kwamba kuna siku moja naye atakuwa na shida, atakutafuta. Anapokupa kitu, labda kama amekusaidia ni pesa, amekusaidia kitu fulani, Amekusaidia kitu fulani, kwa hivyo anakuwa na imani kwamba ipo siku atakuja kutafute na wewe uweze kumsaidia. Hiyo unataka uweze kuweka akilini. Kwa hivyo unapoona kitu cha bure, basi ujue kuna siku moja huyo mtu anakupatia kitu cha bure, basi atakuja akutumie kwa njia ambayo yeye anahitaji. Hasa hapo ndio atakuwa na kupima pia jinsi gani ulivyo, na wewe kwa aibu ambayo utakuwa nayo, basi itabidi uweze kufanya. Kwa hivyo hii pia kwa wadada naomba waweze kuichukua kwamba unaposaidiwa hivi na hivi hivyo. Sasa hili ni moja kati ya tukio ambalo linaumiza sana, lakini na imani nimekuelewesha vizuri, umeweza kuelewa. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Tukielekea katika tukio lingine kubwa zaidi ambalo limeibua hisia, ni tukio zima la huyu ambaye ni Mudi Muzungu. Hapa kuna vitu viwili vya kunoti kwamba Mudi Muzungu inabidi aweze kuchukua haraka hatua za awali kabisa kuweza kuhakikisha anamkimbia huyu mwanamke. Endapo kama hatofanya hivyo, basi kesho kesho kutwa tutakuja kumzika na magonjwa ya ngono, magonjwa ya ngono, magonjwa ya ngono, ukiachana na gonjwa kubwa la ukimwi, magonjwa mengi sana atayapata, kwa sababu huyu mwanamke muda wote yupo na wanaume tofauti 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 tofauti, kitu ambacho kinaweza kupelekea akajikuta anaingia kwenye matatizo makubwa, kwa sababu yeye anazingatia pesa. Kwa hivyo hii inakuwa ni shida kwa Mudi, kwa sababu Mudi yeye yupo katulia, kwa hivyo anaweza kujikuta analetewa magonjwa. Kwa hivyo inatakiwa aweze kuchukua haraka hatua kwa haraka kuweza kuwasilisha, aweza kuambia hata marafiki zake pia waweze kumshauri, lakini pia anatakiwa aweze kutoa taarifa mapema juu ya swala hili, sio la kufumbia macho. Ikiwezekana amwache kabisa, talaka, ampe talaka hivyo, kwa sababu ndio hivyo, kama ndoa imeshafungwa basi kama sababu ndio hizo, inawezekana ikavunjwa. Bahati nzuri hata huyo binti Zuu yupo tayari kabisa kuweza kuachana na Mudi. Kwa hivyo hicho ndicho kitu kizuri ambacho ukijaribu kukitazama kipo hivyo. Sasa tukija katika tukio lingine ambao pia ambalo kidogo watu wengi walikuwa huenda wakawa wanashangaa, lakini tumeanza kuona Irene amekuja nyumbani. Kitu ambacho kikubwa ambacho wengi huenda wanatamani ni juu ya kuweza kuona kwamba maisha hapo yatakuwaje baada ya Irene kufika hapo. Je, kutakuwa na matimbwili na nini? Je, issue za kukosana kosana zitakuwaje? Irene anakuja kuishi hapo forever au amekuja tu kupita? Maswali mengi hapo, lakini Irene anakuja kuishi hapo, alafu kisha mambo mengi kweli kweli yanakuja kutokea, mambo ambayo ni hatari zaidi. Mdeme pia kashatimka, kashatembea. Tukija katika upande mwingine tumalizie na sini ya mwisho kabisa ambao ilikuwa ni ya huyu Kathe. Kathe anatafuta media kuweza kupushi ili kusudi aweze kuona aibu. Anasahau kwamba ni makosa kisheria, kwa sababu hata media zenyewe lazima zikatazwe kuonyesha privacy hapo, vitu kama hivyo ni kama vinaonyesha wazi kwamba vinakiuka maadili. Maadili tunafahamu kabisa kwa hapa kwa jamii zetu za hapa Tanzania, ndio maana hata video za ngono ni ngumu kuzipata, zimeshafungiwa kwa Tanzania hapa, huwezi ukazipata. Kwa hivyo kitu kama hicho anachokifanya kinaweza kuleta picha nyingine ya kitofauti kabisa, ndio maana hii inakwenda kumletea shida kubwa sana. Basi na imani kwenda ukawa na mimi kabisa, basi nakuomba uweze kudondosha maoni yako hapo chini. Swali kubwa uweze kuniambia, Kathe anachokifanya ni sahihi? Alichokifanya ni sahihi? Kama ni kulipiza kisasi, kwa nini asingemletea wanaume wanawake 6 au zaidi ya 10 akampa huyu Kavumba? Lakini pia kwa sababu Kavumba alimletea wavulana wengi, kwa hivyo kama ingekuwa ni kubalance angemletea wasichana, lakini kumletea wanaume wenzake ilikuwa ni kinyume kabisa na udhalilishaji wa kinyume kabisa na mazingira. Ukija kutazama kiukweli, kiuhalisia, hii ina uzito tofauti na kitu alichofanyiwa. Nisema sina ziada, tukutane muda na saa mwingine. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use.
For purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research, fair use is a use permitted by corporate statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Naweza nikasema ni mwendelezo wa vita, na hii ni zamu ya Kathe. Kitu anachotaka kumfanyia Kavumba da kinahuzunisha sana, lakini ndio hivyo, analipiza kisasi. Kitu cha kushangaza zaidi na swali kubwa linalokuja ni je, kwa nini anarekodi tukio hilo? Na je, hiyo video anarekodi anataka kuifanyia nini? Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao wanajiuliza maswali hayo. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao upata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, hasa nikipata nafasi ya kuweza kufahamisha juu ya matukio yajayo ambayo yanakuja kutokea. Basi nikualike na kitu cha msingi zaidi, kama kweli unaikubali tamthilia hii na kuipenda, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukivutiwa na tamthilia hii, nikwambie tu hakikisha unabonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo, pia support kubwa kutoka kwako. Kama kweli unaisupport tamthilia hii, basi nikwambie tu kwamba usiondoke bila kubonyeza neno subscribe. Alafu kisha kama umeshakwisha kubonyeza neno subscribe, shukrani za dhati zikuendee wewe, lakini kama bado hujabonyeza neno subscribe, basi kuna maneno hapo ya rangi ya blue, hakikisha maneno ya rangi nyeusi, hakikisha unayabonyeza, yameandikwa kwa rangi nyeusi subscribe hapo upande wa kulia kwa chini pembeni ya video hii utaona wameandika subscribe, bonyeza hapo, halafu kisha nikualike hapo, utakuwa umefanya jambo la maana kabisa, ikiwa ni support kubwa pamoja na ishara ya upendo. Basi nikualike moja kwa moja tuweze kuzungumza mambo machache sana kupitia tamthilia hii, hasa katika hiki kipande ambacho tumeweza kukiona. Hasa katika upande wa kuweza kuzungumzia jinsi gani ilivyokuwa, tu hapa tutazungumzia matukio kadhaa, halafu pia nitakupa nafasi wewe hapo uweze kudondosha maoni yako kwa upande wako. Je, ni kitu gani ambacho unakiona kilikuwa hivi, hakipo hivi? Alafu baadaye nitakujuza ni yapi yanakwenda kutokea. Tukianzia na matukio mazima katika kipande hiki kilichopita, tumeweza kuona sini kadhaa, ikiwemo sini nzima ile ya mwisho tuliyomalizia katika hatua ya 131 ile, pia tukiona jinsi gani ambavyo ilivyokuwa hasa kwenye kikao cha mwenye nyumba na ugeni ujio mpya. Lakini hatukumuona mzee baba mzee mwenyewe kuongea katika kile kikao, alikuwa ni mwanaume peke yake. Lakini tuliweza kuwaona wale wadada wakilumbana kweli kweli hadi ikafika hatua mwafaka ilikuwa ni kugombana tu, na hilo swala lilikuwa linaweza kutokea. Sasa hiyo ni moja kati ya sini ambayo tuliona, lakini pia sini nyingine ambayo tulipata nafasi kuiona ni pamoja na sini ya Vai pamoja na Manyanya wakionekana kama kwenye kuenjoy sana. Na katika kipande kilichofuata sini ya pale pale nyumbani tulionyeshwa jinsi gani ambavyo mama yake aliwaona na kuumia sana kutokana na ile hali, kwa sababu alijua huyu Vai ni mtu wa kubadilika, na ni kweli kesho atakuja analia akiwa na swala jipya ambalo linamliza, kitu ambacho kiukweli vinamchosha sana huyu mama. Sini nyingine ambayo tuliweza kuiona ni ya Mudi Muzungu, ambapo Mudi Muzungu alikuwa nyumbani kwake anakuja, mwisho wa siku akakuta kuna yule jamaa mzee wa Master Kucha alikuwa amekuja kuweza kumpaka mke wake Zuu. Lakini pia hiyo ni moja kati ya sini. Sini nyingine ambayo tulipata nafasi ya kuweza kuiona ya mwisho kabisa ni hii ya Kavumba, ambayo hii kuna mengi sana ambayo nitakufahamisha, mengi nimekuandalia kukufahamisha. Kwa hivyo kwa kuanza moja kwa moja tuanzie na sini nzima ya kila kikao.
Kwanza kile kikao ni kikao ambacho ukijaribu kufikiria kila mtu ameweza kueleza na kuweka wazi mambo yote, lakini watu ambao wameonekana kama vile wana shida sana ni wale mabinti wa kina Mima pamoja na Kipepeo. Wale ndio wameonekana wakiwa na changamoto kubwa sana kutokana na mambo ambayo wanafanya. Cha kwanza, tabia ya wanaume kuwaleta wengi sana, lakini pia swala zima la uchawi, hayo yote ni ya kweli, yamewaingia kichwani mwao na kweli yamewaingia kichwani mwao, ama hakika yamewaumiza sana. Sasa hiyo kitu inasababisha hapa hii nyumba iweze kuwa changamoto sana, changamoto kubwa hasa katika upande wa namna watakavyoishi na hao watu, kwa sababu hapo ukija kutazama ni kwamba hapo kuna sintofahamu, wanafahamiana majirani hao, lakini mwisho wa siku, je, ni kipi ambacho kitatokea? Kwa upande wako ni kipi unachokiona? Lakini hapa tutegemee kabisa kuna mambo mengi makubwa sana ambayo tutayaona, matukio makubwa ya kuburudisha, hasa katika upande mzima wa hapa wa binti huyu ambaye ni majina mengi Sibomana, hasa katika hatua ambapo wakishaanza kina Mima kuweza kumtaka huyo mwanaume. Maana sasa hivi sawa wameweza kuambiwa, lakini mwisho wa siku wataanza sasa serious wamtake huyo mwanaume. Kwa hivyo hicho ndicho ambacho kinakwenda kutokea, kitu ambacho kitasababisha vita iweze kuwa kubwa sana katika matukio yajayo. Katika tukio lingine ambalo tukiweza kulizungumzia hasa ni tukio zima la Manyanya pamoja na Vai. Tumeweza kuwaona ni kama asilimia kama 70 wameanza kulikava kwenye maumivu, lakini hii haisaidii kwa sababu hapo tu nikwambie tu kwamba simu ikipiga tu ya mtoto kwamba mtoto anataka muone, hapo itakuwa hali nyingine kabisa. Kwa hivyo hapo haisaidii kitu chochote. Katika hatua inayofuata tutapata nafasi ya kuweza kuona jinsi gani ugomvi pia utatokea. Ugomvi mpya unakwenda kutokea hapo, na mwisho wa siku mambo yanakuwa ya kitofauti kabisa na jinsi ambavyo walivyozoeana hapo kwa muda mfupi. Kwa hivyo hicho ndicho kinachotokea. Je, kwa upande wako ni kipi ambacho unachokiona kwa sasa? Kwa sababu ukijaribu kutazama ni kwamba kikutwa mambo yanaongezeka, lakini kwa sasa mamake na Vai ni kama akajitoa, akakasirika sana, aliongea vitu vingi sana, kuumizwa, kuonyesha kuumizwa kutokana na kitu ambacho huyu Vai alichomfanyia, kwa sababu yeye Vai aliamua kufanyaje, kukubali na kusema kwamba hivi na hivi, huku akijinadi kwamba aidha wamerudiana, wameshakwisha kusameheana makosa yote. Sasa tukija katika upande mwingine mzima ni kwamba kitakachokuja kutokea kama nilivyokujuza ni vita inakuja upya, ambapo katika hatua itakayofuata watakosana tena, alafu mamake atamwambia, alafu Vai ataonekana kama vile sasa ameanza kuwa serious, sasa ataona, atajutia yote yaliyotokea. Tukija katika tukio kubwa kabisa ambalo pia naweza nikasema ni tukio la pili kubwa, ni katika upande wa ndoa ya Mudi Muzungu. Ndoa ya Mudi Muzungu kwa sasa naweza nikasema ni changamoto kubwa sana. Anawaza afanyeje na nini na nini, na ukweli wote unajulikana kwamba Mudi alikuwa hana mpango wa kumuoa, lakini pia Zuu alikuwa hana mpango wa kuolewa. Kiukweli ni kwamba jinsi ambavyo alivyosikia, kwa namna alivyosikiliza kwamba yule mkaka, kwamba wanaume wengi amekuwa yule mkaka wa mzee wa Master Kucha, mzee wa kuosha kucha, alivyokuwa akijinadi kwamba yeye wanawake wengi sana wanamkubali. Kitendo hicho kilimfanya Mudi Muzungu ashtuke sana, kwa sababu tunajua kabisa kuna wakati hawa watu wa Master Kucha wanafanyaga mambo yao kwenye upande wa kukuna. Aisee, ni hatari sana, acha tu, acha kabisa. Kwa hivyo Mudi Muzungu hataki kumruhusu atoke aende akafanye hiyo kitu, lakini mwamba akaamua kumuita nyumbani. Kwa hivyo bado tu anazidi kulaumiwa, lakini hapo ndoa haipo kabisa. Kitu kama walivyoongea zamani kwamba wavumiliane tu siku zisogee, ndio hicho ambacho kipo. Kwa hivyo ipo namna hiyo. Katika swala zima la Kavumba ni kwamba Kavumba hatofanyiwa kitu kibaya. Mambo mengine yatakuja yatokee hapo, halafu kisha issue nzima iweze kuzimwa, lakini anataka aweze kurekodi ili kusudi kuweza kutunza kumbukumbu. Ikitokea shida yoyote basi iweze kuwa hivyo. Lakini hii inaweza ikawa ni hatari kwake, kwa sababu recording manake hata kama akienda kushtaki basi anaweza kujikuta akiingia kwenye mkono wa sheria. Kumbuka hii vita bado ni ndefu, lakini Kavumba hapo lazima survive. Tukutane katika hatua inayofuata. Hii ni Bongo Movie Network. Naweza nikasema ni mwendelezo wa vita, na hii ni zamu ya Kathe. Kitu anachotaka kumfanyia Kavumba da kinahuzunisha sana, lakini ndio hivyo, analipiza kisasi. Kitu cha kushangaza zaidi na swali kubwa linalokuja ni je, kwa nini anarekodi tukio hilo? Na je, Hiyo video anarekodi anataka kuifanyia nini? Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao wanajiuliza maswali hayo. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao upata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, hasa nikipata nafasi ya kuweza kufahamisha juu ya matukio yajayo ambayo yanakuja kutokea. Basi nikualike na kitu cha msingi zaidi, kama kweli unaikubali tamthilia hii na kuipenda, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukivutiwa na tamthilia hii, nikwambie tu hakikisha unabonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo, pia support kubwa kutoka kwako. Kama kweli unaisupport tamthilia hii, basi nikwambie tu kwamba usiondoke bila kubonyeza neno subscribe. Alafu kisha kama umeshakwisha kubonyeza neno subscribe, shukrani za dhati zikuendee wewe, lakini kama bado hujabonyeza neno subscribe, basi kuna maneno hapo ya rangi ya blue, hakikisha maneno ya rangi nyeusi, hakikisha unayabonyeza, yameandikwa kwa rangi nyeusi subscribe. Hapo upande wa kulia kwa chini pembeni ya video hii utaona wameandika subscribe, bonyeza hapo, halafu kisha nikualike hapo, utakuwa umefanya jambo la maana kabisa, ikiwa ni support kubwa hapo pamoja na ishara ya upendo. Basi nikualike moja kwa moja tuweze kuzungumza mambo machache sana kupitia tamthilia hii, hasa katika hiki kipande ambacho tumeweza kukiona. Hasa katika upande wa kuweza kuzungumzia jinsi gani ilivyokuwa, tu hapo tutazungumzia matukio kadhaa, halafu pia nitakupa nafasi wewe hapo uweze kudondosha maoni yako kwa upande wako. Je, ni kitu gani ambacho unakiona kilikuwa hivi, hakipo hivi? Alafu